Amba nini?
Nyuki wadogo, asali ya nyuki wadogo.
Toka lini mambo hayo? Mbona sijai kukuona ukifanya hivi?
Hii hapa asali, nyuki wadogo.
Ukimaanisha nini sasa?
Ah, Stabora. Nyuki wadogo ambayo haina sukari, yani ni typical.
Kwa umefurahi.
Iko kama hiyo.
Umefurahi Tabora kumfunga Yanga.
Hii timu yetu bwana inacheza mpira mzuri sana. Nilikuwa nashindwa kuelewa, yani Tabora.
Timu yenu ipi sasa? Wewe toka lini ukawa Tabora?
Sisi kila siku tunaagiza asali, sisi tunaacha kwa Tabora jamani. Kila siku tunaagiza asali, vidudu vya asali.
Leo sio mwana Simba wewe.
Ndio hicho nachokwambia, nembo natembea nayo, alafu kadi natembea nayo. Lakini Tabora ni timu ambayo mimi inaninufaisha na kunitia afya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo lazima nije kuisupport timu yangu kwa kweli. Yaani vidumu vya asali kila siku vinashuka pale Tabata. Kwa hiyo lazima mimi nije ni support timu yangu. Kwa hiyo hata hivi ambavyo wamecheza, wewe fikiria half time niko Tabata, alafu baada ya dakika 60 niko Chamazi. Kiasi gani ambacho nilikuwa nina moto wa kuja
Yaani ulianza kuangalia mpira Tabata?
kwa sababu nilikuwa kidogo nimetingwa na shughuli zangu, ila nilikuwa nina nia ya kuja kuangalia timu yangu pendwa Tabora United. Nyuki wadogo.
Bwana wewe.
Bwana dada Christina, Mungu aendelee kukuweka. Niletee na lita moja, na lita moja kwanza ya asali.
Christina Mwagala ndio ambaye amekuletea asali.
Yani unajua sisi timu yetu, hii timu yetu ya Tabora jinsi inavyopiga ball, yani hata AC Milan jinsi alivyocheza na Real Madrid juzi. Yani kuna kitu ambacho Don Carlo anatakiwa aje akiige kwa Tabora United.
Kitu gani hicho?
Wewe unaangalia watoto wanavyotembea na mali dadangu. Yaani kuna wakati mwingine mpaka na mabeki wenyewe wanashindwa wamkabe nani wamwache nani. Yaani ukienda kwa huyu tayari mpira ushapigwa kwenye engo ya pili. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni mwendo wa kufly na tutaendelea kufly, alafu kileleni kama kawaida Maplova, Sunderland the only one, endelea kutuletea vitu yes.
Kwa hiyo kilichokufurahisha kwamba mnaendelea kuwa kileleni pale Simba.
Sio kileleni, tuna mpira mwingi. Yaani sio kileleni peke yake. Unajua msimu uliopita tulikuwa tunaingia tunashuka tunaingia, hapa ndo hatutoki. Yaani hapa ni super glue.
Mpaka
Yaani hatutoki. Labda mje na mapanga na visu pale juu.
mnaelekea wapi sasa? Na magreda au?
Na magreda, lakini vivi kwa kucheza mpira hatutoki dadangu.
Kwani Yanga umeonaje au kupoteza leo ndio kuwadharau hivi?
Timu ya mavambo. Timu ya mavambo. Ah, we hautushushi. Hautushushi mimi nakwambia. Timu ya hua hauwezi kutushusha. Kwa sisi tuna uhakika asilimia zote, ndio maana hata mechi ya juzi wakati wanakuja kucheza na Azamu hapa tulikuwa tunazungumza kwamba Yanga kuna sehemu ambao wanatakiwa wafundishwe kwamba wana ubovu kwenye timu yao. Na Sila akaenda kuonyesha, akatafuta njia.
Sehemu gani hiyo?
Watu leo wanapita tu. Yaani leo walikuwa wanapita tu. Wa!
Yanga bovu eneo gani?
Si unaona watu wanavyopitika kule hivi. Yaani kuna wakati mwingine nilikuwa nashangaa, huyu ndo huyo wa Aucho ambao wanamsifu kila siku au inakuwaje? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaamini kwamba ni vitu ambavyo hata msemaji wetu ashasema havina muda, na anathibitisha hivi kweli havina muda. Yaani mimi mwenyewe nimekubali kwamba Ahmed Ally ameona mbali. Salute. Havina muda na tuendelee kumshika mkono Ahmed Ally. Yaani yule unajua ana kaunabii fulani ndani yake. Anazungumza vitu alafu vinatokea. Si juzi tu ndo kazungumza. Kwa hiyo angalia tayari washa drop point 6 na magoli 4. Eti ndo timu ambayo inaitwa bingwa hiyo, si ndio? Pointi 6 ndani ya mechi mbili.
Si bingwa mtetezi?
Mimi nakwambia kama Almas Kasongo na Clifford Mario Ndimbo anaweza akatupangia mechi yetu ya mzunguko, yaani kabla ya Desemba. Tukipige tena, yaani kabla ya Desemba hivi hivi kwa moto kwa moto tupige tena. Hapo ndo watajua kwamba Simba hii Simba ilikuwa inatafuta njia gani. Alafu ili window dirisha dogo hili. Udadadeki.
Unamtaka nani aje pale Simba? Au umeona kwa Tabora?
Style Mpanzu yupo. Simona Mpanzu yupo. Mimi kila siku mimi naenda Bunju ujue.
Mpanzu. Unafuata nini?
Naenda kumwangalia Mpanzu. Yaani mimi kusubiri mpaka eti dirisha dogo aingie kwenye timu naona kama anachelewa.
Sasa baada ya kwenda Bunju kumtizama umegundua kitu gani kutoka kwake?
Kuna mechi fulani tumecheza kirafiki. Ndani ya dakika 5 akafunga goli 4. Hicho ndio kitu nilichoondoka nacho. Mimi sina kwambia, huyo ni ndio hicho ninachokuambia, ndani ya dakika 4 hiyo ni historia, sema tu ilikuwa haipo live.
Kila dakika anaweka goli.
Hiyo ilikuwa haipo live. Kwa kuna wakati mwingine lazima tukae na kuheshimu kwamba yule mchezaji kanunuliwa kwa hela nyingi sana, na Elia Mpanzu Kibisawala kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kuchukua ufalme kwenye ligi ya Tanzania. Hiyo sina shaka ndani yake. Yaani mapema sana. Yaani si atakosa mechi 3 za kwanza za Confederation. Naamini mpaka kwenye dirisha dogo akishaingia system ya window ikishafunguliwa, naamini Januari anakuja kucheza mchezo wa kwanza na anakuja kucheza na mechi ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaenda kumshuhudia kwa ubora ambao tunamwamini upo nao, anaenda kutuongezea magoli. Kwa mfano sasa hivi tumecheza mechi 10, tumeconcede goli 3, tumefunga goli 21. Yaani kwenye mechi 10 za msimu uliopita mpaka sasa hivi tusha prove kabisa kwamba tumeonyesha kwamba kuna class tumeiongeza ndani ya timu yetu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Hii tunaamini kwamba hii ndio Yanga tunaijua, Halafu kingine si tunashukuru Tabora kwa sababu amezidi kutuonyesha ubora kwamba bwana nyewe kama mnataka kuifunga Yanga muipigie vitu. Tushajua kodi zote, tushazijua. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Asubuhi asubuhi nitawahi kwenda kuangalia magazeti dadangu, kwa sababu naamini headline zitakuwa zinachekesha vizuri tu.
Kwa mfano kichwa cha habari cha gazeti gani la michezo ambayo unajua kitakufurahisha na unahisi kitaandika kitu gani?
Kwa mfano kabisa naiangalia Mwanaspoti. Yanga abanduliwa kibabe cha mazi kesho asubuhi, yani inabidi niwahi kesho asubuhi. Halafu gazeti lingine Mwananchi kwenye kurasa za michezo. Unao wachokozi wale watakuja kwamba watakwambia Yanga bado ina ganzi ya masindano. Kwa hiyo imeenda bado wachezaji wanashikilia mapaja alikopigwa sindano. Hiyo pia ni headline ambayo naisubiria kuiona. Yaani mimi kwa kifupi hao washapotea. Yaani kwa kifupi washapotea.
Wacha tuone.
Na waangalie jinsi gani ya kufanya, lakini kwa Simba hii tulionayo, tutalamba asali, tunaendelea kunenepa tu dadangu.